Eh bwana, mimi nakuaga na furahi sana kila ninapokutana na ndugu yangu KINATA MC. Inakuaje?
Kama kawa inakuaje?
Kwa vizuri.
Mimi niko good kaka.
Leo tumekutana kwenye jambo la kuzindua EP, yani EP ambayo humu ndani KINATA yupo.
Yeah, of course, yeah.
Unajisikiaje?
I'm full happy ya kuwa katika moja miongoni mwa wasanii ambao wanamsupport msanii ambaye anafanya mapinduzi kutoka kwa taarabu anakuja kwenye mziki wa singeli, kwa maana kwamba tumemkaribisha, ametukuta watu ambao tulishatangulia, tunafanya muziki kwa ubora zaidi, kwa muona yani kajiongeza, akasema ngoja nitembee na watu ambao wako kwenye cycle ya muziki wa singeli. Kwa hiyo sio mbaya, tumemkaribisha na tunafurahi, na mimi pia ninakuwa proud na ninakuwa happy to be here this time. Yes.
Unajua cha upepo bwana ametoka kwenye taarabu anaingia kwenye singeli. Alafu nikiangalia kwenye singeli ni kama watoto wa kike wako wachache sana. Unafikiri kwanza changamoto iko wapi? Alafu pia unavomuona anaingia huko kweli ataweza, kwa sababu tayari ameshaingia kwenye mikono salama ya KINATA. Anaweza akaendana na kasi ile ambayo wasanii wa singeli wako nayo?
Yeah, of course, unajua kila kitu ni kuamua na kuthubutu na kujua nini ambacho unafanya. Najua the bond of the fellowship, kwa maana kwamba mwanzo ni mgumu, lakini akiamua na kitu, unajua kama namna alivyokuwa anaimba taarab, ana sauti anayo, unajua Mwajuma ni kitendo cha kuile, na ndio maana nashukuru Mungu mapema amewahi kufika kwa madokta sisi wa Singeli, kwa sababu kuna namna ambavyo tutakuwa kuna vitu hata tulivyofanya na hizi ngoma tumemtreat. Unajua kuna melody fulani za taarabu na Singeli ukiweka sawa unapata kitu kimoja kinaitwa, wanasema music interface, yani sura ya muziki, sijui unanielewa mzee. Hivyo kwa ni vitu fulani ambavyo murua kikubwa tuseme yajayo yanafurahisha.
Okay. Wewe tayari ulishai kujaribu labda kuingia kwenye upande wa singeli? Kwa sababu nikiangalia KINATA the way ambavyo anapita na melodi zake kwenye singeli, kwenye taarabu ujue kama una fiti mzee wangu.
Yeah, of course mimi najikubali na wewe sio wa kwanza, wewe ni wa mtu wa 1200 unaambia kwamba ninaimba. Mimi ninaimba, ila kwa taarabu kwa kweli sijafikiria kuimba taarabu kaka.
Kwa mwanaume inakuwa kama mushkili kidogo.
Ah, sio mushkili, ni industry, lakini pia ni sehemu ambayo watu wanapatia riski. Mzee Yusufu, huyu mwenyewe mcha upepo alikuwa na baba yake yule Omar Tego, unajua ni watu wa muziki, watu wanapatia riski, lakini kwa namna ambavyo mimi roho yangu na nilivyojipangilia mfumo wangu, inawezekana nikaja kuimba. Unajua hili game bwana, sikana kaja kuimba ingawa hujawaza kitu ambacho yani sijajua itakuwaje, lakini naweza nikaja kuimba taarab. Maana sisemi kwamba siimbi, maisha yanabadilika. Leo uko Mbezi, kesho kutwa kwa Kijitonyama, kesho kutwa kwa Vikindu. Kwa life is the change. Unajua kwa namna ambavyo watu watakuwa wanakutumia na unawatumia katika huo muziki.
EP. Kirefu tunasemaje?
Hii kirefu kaka ni extended playlist of course.
Nataka nishangae nikasema KINATA ashindwe kuunganisha hili neno.
Kuna namna hivi unajua vitu fulani hivi sometimes vinaleta competition na head, lakini ni extended playlist.
Kiingereza kimelala Mimi najiuliza mpaka sasa hivi kweli KINATA hajapata mzungu yoyote akachomoka naye akaenda zake nje huko, kwa sababu Kiingereza kipo.
Sana.
Kipi kinakwamisha? Rasta tayari tumeweka za kuungiaungia.
Ah, kwamba mzungu anapenda rasta. Yeah, of course ujue na ni muda, lakini mimi nashukuru nilipata mzungu fulani hivi Zanzibar, nakupa kodi. Sema bibi sana kwa naye cha kofia nini? Unajua Mungu hajanipa tunu wakati wangu bado. Yaani bibi fulani afu anakula sigara. Ukiongea naye ukimsogelea unajua swala letu unajua. This is not mzungu, this is zungu, unaona hatari.
Wewe bibi, bibi hapa.
Hapana, labda aje mzungu fulani hivi unajua yuko nomo, unajua kabisa hata mama mtoto nikamwambia na mzungu, kaka kweli una mzungu, yaani mzungu fulani unajua Watanzania tunafanya wazungu kama ni sehemu ya biashara ya kututoa sehemu moja kwenda nyingine. Kufanya tathmini, hakuna mwanaume wa Kitanzania ambaye anampenda mzungu, uongo. Ila tunafanya kama ni sehemu tu ya biashara, tunafanya daraja, unajua from one place to another place, ni cycle for life. Kwa hivyo ikitokea na sile, unajua tunapepea tu.
Tuachane na mzungu, labda ulishai kupata mwanamke yoyote ambaye kidogo ana kipato na nini ukaa KINATA unatumia hapo kama mseleleko?
Ah, hizo kodi sitoi kwa kweli. Kama nilipata mimi si
Unaficha.
Ah, unajua maisha hayo kwa cycle, ingawa ni hivyo yapo, unajua tukiongea tu kweli kwa msanii kama mimi huwezi ukakwepa hivyo vitu kwa sababu unajua si majina makubwa, lakini sometimes kipato kinasumbua, unajua for mpaka for the show Unajua uongezeke ile part of endorsement, ndio maisha kidogo utaona rahisi mjini. Kwa hata anavyotoka mtu akusema kwamba Allah amekupa, unajua wale anakupa Mungu. Wewe usichukulie kama chizi umekaa tu mwanamke anazila hela akakushobokea, unachukulia labda yeye ndo nani. Yule Mungu anakupa, ndugu yangu nimekuumba, ila najua kuna kipindi unaishiwa bili za maji, umeme ghafla, nakupa mtu fulani kwa kusaidia maisha. Yanakuwa hivyo. Kwa ile ni vitu vya hatari.
Inakuwa riski.
Risk ya
Umesogezewa na wewe ukikataa sasa unaonekana unataka ufanikiwe vipi?
play fair, jichunge, usije ukafanya kilo 2.
Hilo ndio jambo la muhimu sana tunabidi wazingatie.
Yeah, of course, yeah.
Okay. KINATA, tukiongelea mziki wako sasa hivi, ni msanii ambaye yaani kama umeamua kustop kuachiachia sana kazi lakini bado jina lako liko pale pale. Unaweza vipi ku maintain hichi kitu?
Yeah, of course ni mipango, malengo na namna ambavyo mimi muziki wangu ninafanya. Unajua mimi muziki wangu nafanya on target. Yeah, kuna ile kufanya unafanya tu, lakini mimi nafanya on target. Ndio maana hata mimi ngoma zangu kama zina decay, yani naachia ngoma, natulia, naachia ngoma. Yani sitaki ku confuse mashabiki. Yani wakae waniamini na wajue kwamba mimi ni msanii ambaye najua ninachokifanya na ni fundi, sio majumba kujenga vibanda, fundi wa kuimba. Kwa nitavyosema kwamba hapa niko kimya naandaa jambo langu, mtu ajue anaandaa na jambo langu. Na nikiachia jua kwamba yes, mwanaume ameachia kitu. Mimi siimbi imbi tu. Yaani siachia tu ngoma ionekane Watanzania anaachia ngoma kila siku wasinichoke masikioni, that's no good, unajua. Kuna kukuchoka kukusikiliza na kuna kuchoka ile kwa watu wanataka wa miss it. Kwa hiyo kukaa kwangu kimya, ukimya ujue jibu, lakini ukimya ni target kubwa, jiuliza kwanza ile jitu lina jambo gani. Soon tu kuna jambo nafikiri wiki kama itaisha na natoa dokezo, sidhani labda yatokee tu mambo ya Kiswahili, lakini kwa kumwamini Mungu wiki hii kuna kitu kizito yani kinakuja hivi. Kwa wapi ni watu watajiuliza huyu vipi? Yaani nitakwenda nakuja kufanya kitu ambacho kitashangaza Tanzania na duniani. Watu hawaamini ambacho naenda kukifanya. Sio nawatisha, maana kuna watu wanaanza ameshaanza na ufupi wake. Nawaambia ukweli hatari. Bia tumuombe Allah, yani kikubwa pumzi ajaye anafurahisha kaka, tusongee sana.
Watu wanajipa uking kwenye singeli, unakuta huyu anajiita king, huyu anajiita mimi ndo nani, mimi ndo nani. KINATA sijawahi kukusikia ujue ukitamba kivyovyote yani kwenye mziki wa singeli.
Yeah, of course, mi KINATA MC, Talent KINATA, umemaliza, kijana kutoka Kusini Lindi. Sasa hivi wananiitaga ndizi kisukari, yani fupi lakini tamu.
Ah, hii imetoka wapi?
Yeah. Wananipa jina sasa hivi. Wananipa jina, ndizi kisukari tamu. Kwa hiyo mi unajua ukingi watu wanajipa. Kama mimi ndizi kisukari maybe nimepewa, wanajipa watu, unajua wanajiita mfalme. Ila ninavyojua mimi kuna namna watu ambavyo wanachaguliwa. Kwa mfano kuna rais anachaguliwa na wananchi, unajua wabunge hivyo. Hata mfalme nafikiri ni inakuwa chaguo la wananchi, watu wana choose correct king. Yes. Kisema king ni king, unajua. Ila kuna king watu wanajipa yani. Kwa unavyo moyo wetu unasimamisha mtoto wa mtu kichocholoni unamtongoza unajipa yani. Akakuta baba yake atakuua. Kwa hiyo namna hiyo, kwa hiyo namna mtu anavyojitengeneza. Ila tumuombe Allah, mwisho wa siku atakuja kujulikana mfalme nani, malkia nani. Maana katika hao wanaojiita makingi atapatikana malkia humo humo. Wewe ngoja tu wafalme wakija itafahamika, ngoja tutahoji wafalme nani.
Itafahamika.
Ila mtu akijiita nani, ni namna ambavyo ndoto zake anazitengeneza. Kwa mfano Diamond Platnumz akajiita Dangote. Ile ni namna ambavyo anajitengenezea ukubwa wa njia ili yani mdomo unaumba. Kwa ukijiita Dangote, uko kama Dangote kweli. Mihela unaona kweli Diamond anavyotoa. Unamwona mwamba hapa Konde Boy anajiita Bakhresa. Kweli ukiangalia ne ana mifumo fulani. Kwa hiyo hata mwisho wa siku sikute mimi nizikisukari nikajiita GSM. Mwisho wa siku na mimi kwa kuta ile namiliki mavitu hatari.
Riziki Sukari GSM.
Yeah, GSM unajua katika namna mdomo unaumba na kweli unaweza kukuta na mimi najikuta najipata ka GSM kwa namna ambavyo unajiandaa ndio Mungu anakuandaa. Yaani kesho yako anayo Allah, lakini kwa namna ambavyo unapanga huko. Uwezekano upate 10,000 leo kala yote ukasema baada ya kesho yangu anaijua Mungu, kesho nitakula. We chizi.
Unachekesha.
We chizi.
KINATA bwana, hivi ulishawahi kupitia stress za mapenzi mzee wangu?
Unajua stress za mapenzi part of our life. You can't avoid it. I swear for my God and the other people say this kwamba mapenzi ni kitu ambacho ni sehemu ya maisha, mtu yoyote hawezi kukikwepa kupitia hustling ya mapenzi.
Mimi nataka sasa nijue wewe experience yako bwana, ilishawahi kutokea bwana, da nikapata binti mmoja huyu nilimuelewa ile kinoma, alafu akafanya vitu ambavyo da nikabaki tu kama nimekimbilia pombe hapo. Ulikuwa ni mtu ambaye labda unafanya vitu gani vitu gani?
Mzee noma sana. Mi nilipata across, nilikuwa na mwalimu mmoja, miwezi amini KINATA mimi unaoniona hapa. Noma maisha, mimi nilipata mwanamke nilikuwa naye, nilikuwa namkubali, unajua ile kumpenda ile, yani kuna kupenda afu kuna kupenda. Yaani kupenda ni ile kawaida, ila kupenda from scratch of my heart. Ila alikuja mpaka ikafika kipindi mimi nikaa na swali swala hizo tano. Alfajiri naingia msikitini, adhuhuri, magharibi, isha, alasiri, na zote naingia msikitini mimi.
Lakini yote ilikuwa kumuomba Allah, namwombea yeye na Mungu alivyotisha. Baada ya mimi kunichange kuwa naingia msikiti, maana mimi ni mtu wa muziki, sharbat amda, lakini baada ya kufanya tap madrasa kidogo nimesoma, kubadilika kuwa nafsari na yule mwanamke akawa anaenda club anafanya mambo mengine. Huwezi amini, yaani alinifanya kitu fulani hivi. Yaani hata hivi nikiongea interview hata kwetu wakiona, yani labda kusini Lindi wanajua mpumbavu analizungumzia mwanamke fulani, kwa sababu ni mwanamke fulani ambaye hata Lindi ilikuwa inajua, yani hata kwenye shughuli zangu za MC ya vigodoro ilikuwa muda wote nataja jina lake, nachombeza, yani kanikiimba kidogo nimemtaja. Unajua mapenzi fulani yale ya kisanii, hii na hii ndo anaamini linanipenda ili maana linahitaji sana, unajua. Lilifanya vitu fulani hivi, ila tuache tu bado yamepita, ila mzee mapenzi hakuna. Yaani mtu mwanamume akijifanya mimi sijateswa, huyo chizi mimi nakwambia. Hayuko serious.
Mbona kama Konde Boy alilia sana mpaka mtoto amerudi.
Oya, unaona ile picha ile? Ile kama movie, lakini watu wanapitia kweli maumivu kama yale. Yaani mtu uko linaigiza, si unajua ile konde zile watu wanapitia changamoto fulani ambavyo katika mapenzi mtu anaumia kweli. Ana mzee, wewe mwenyewe una halo, mapenzi ya mjini yanaumiza jamani. Muone watu wanajifanya wanaumia roho. Muoneni Fadhili kakonda jamani. Kisa mapenzi atakufa kufa kwa roho. Adeboy jini hatari.
Bwana Kinata, mara ya mwisho wakati tunaongea nilikuulizaga swali moja la Kiingereza mzee wangu, alafu ukalishindwa tukabaki tukacheka sana.
Yeah.
Ilikuwa unitajie bwana supu na chapati. Yaani kwamba umeshafika zako uzunguni nini, alafu inabidi uagizie supu na chapati. Leo tuachane nayo hiyo. Sasa nataka uniambie yule mzungu sasa, yule bibi. Wakati unamuona mbona kama mtu wa mifegi sana. Sasa ukaona mwambiaje ili kwamba bwana kama vipi acha fegi ili tuendelee mama.
Yeah, ujue mimi kwa Kiingereza cha kuongea na kama vile ni kamzungu kamnyoso niko nacho. Mimi mtamo. Yaani ujue ila sikuwa namwambia kwa sababu ile ni style yake. Ila kama ingebidi nimwambie ambia tu madam, I don't like you anytime you post cigarette, you know, this is bad. Pull cigarette dangerous. Yes, so please leave these things. Unajua something like this.
Alikuwa wapi? Canada wapi? Marekani?
Yule ni nani madam fulani hivi nilikutana naye Zanzibar of course. Anapiga mwanamsati. Mke wangu huyo.
Nyingi.
Sehemu nyingi.
Au Kinata saizi anafanya nini saizi?
Anajua niko wapi, sema labda kuna emergency, unajua kuna dharura lazima ile ba mtu we kwani na wauma, unajua namna vile. Kwa of course vitu kama hivyo. Ile nilikutana na Zenji ni wa sometimes anaongea Kispanyola sio aliniambia wapi yule, mimi sizingatii sana of course, but normal person. Yeah.
Bwana Kinata, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana mzee wangu.